Na mtazamaji, zimesalia dakika 2 kabla ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Wapo unaungana nasi kwa sasa kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, ambapo kila siku ya Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 2 tunaangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari na kuzichambua kwa kina. Katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki tutakuwa tukiangazia kiangazi na ukosefu wa maji ambao umeshuhudiwa humo nchini. Tunajua kuna uwekezaji ambao umewekwa katika miradi hasa ya kunyunyizia maji mashamba, mfano ule wa Galana Kulalu ambao uligharimu takriban shilingi bilioni 7. Inakuwaje kwamba kuna miradi kama hii lakini bado watu wanaangamia kutokana na ukosefu wa chakula? Tutakuwa naye Waziri wa Maji Eugene Wamalwa hapa studioni kujibu maswali kuhusu miradi kama hii. Je, inatekelezwa au pesa zinatumiwa vipi? Iwapo una swali lolote kwa Waziri Eugene Wamalwa, tuelekezee kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo.
The sentence is further suspended. And don't take this court for granted, thinking that suspension is cowardice.
Madaktari wapewa siku 7 kushauriana na wapatanishi kuhusu mgomo ulioingia mwezi wa pili. Wanasiasa waendelea kuwashawishi wananchi kujisajili huku ajuza mmoja Nakuru akihusika katika mchakato huo.
Uhuru twakukubali, pongezi kwa Jubilee.
Na katika mirindimo, kijana mmoja amchangamsha Rais Uhuru Kenyatta huku Hazel Katana akihama chama cha ODM.
Na mtazamaji, katika swali kuu tunakuuliza, je, umeridhika na mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kukabili baa la njaa na ukosefu wa maji nchini? Je, umeridhika na mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kukabili baa la njaa na ukosefu wa maji nchini? Endelea kututumia kauli zako na tutaziangazia kwenye Mizani ya Wiki. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema kuwa imesikitishwa na madai ya kamati kuu ya Jubilee iliyokosoa namna usajili wa kura unavyoendelea kote nchini. Tume hiyo kupitia kwa taarifa kwa vyombo vya habari imewaonya wanasiasa dhidi ya kuwapotosha wananchi katika mchakato unaoendelea sasa. Awali chama cha Jubilee kupitia kwa Raphael Tuju ilidai kwamba inatilia shaka utendakazi wa mwenyekiti na afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC kwa hofu kwamba huenda wawili hao wakaonyesha mapendeleo ya kisiasa. Msimamizi wa kamati ya mikakati ya chama cha Jubilee Raphael Tuju amewataka Ezra Chiloba na Wafula Chebukati kuwa maafisa wakuu wawili wa IEBC ambao wanatoka katika maeneo ya upinzani.
It is in the public domain that there is a credibility challenge for the IEBC because of the history of IEBC, and even the new team led by Mr. Chebukati and Mr. Chiloba has got credibility issues, especially in some of our strongholds, because they are seen to be coming from areas that are essentially called NASA ODM. That is in the public domain. But how can somebody come with an ID which reads 000001, and anybody who has any perspective would know that that is former President Daniel Arap Moi's ID card number, and somehow still continue to register such a person? Now, with those type of mistakes, the problem lies squarely in the doorstep of IEBC, and they have to come clean on those issues.
Jaji wa mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyakazi na waajiri nchini Helen Wasilwa amewapa viongozi wa muungano wa madaktari nchini muda wa siku 7 kutafuta suluhu kuhusu mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 61 hii leo. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi COTU Francis Atwoli amejitolea kuongoza mazungumzo ya kuutatua mzozo kati ya madaktari na serikali. Jaji Wasilwa amelitaja jopo litakalojumuisha COTU, Baraza la Magavana, Tume ya Haki za Binadamu, Chama cha Madaktari KMPDU, Wizara ya Fedha, ile ya Leba, miongoni mwa taasisi nyinginezo serikalini kufanya mazungumzo ya kina kabla uamuzi wake mwishoni wa siku 7 zijazo.
Hawakuchoka wala kulegeza guu. Siku ya 61 madaktari, muungano wao wa KMPDU na wanaowaunga mkono walifika katika mahakama ya kutatua mizozo ya viwanda na wafanyikazi Milimani. Wawakilishi wao roho zikiwa dunda kwa shauku ya uamuzi uliotarajiwa. Sura yake Jaji Helen Wasilwa Seraya ikawakumbusha hulka yake hii ya kutocheka na kesi.
Because the ruling is ready and deliver my ruling on Monday, the 13th of February. So I mentioned this matter on 13th of February. The sentence is further suspended.
Globally, my lady, I'm number 2 in labor leadership in the world.
Labda wasifu wake Atwoli ulifaulu kumrai Wasilwa.
But I'm kindly appealing to this honorable court if you can give us an opportunity and extend your judgment with 7 days, my lady.
Mr. Atwoli, you have said that you never lose. I hope you not lose this battle because I'm entrusting this issue to your hands.
The mockery of the judiciary, my lady. And it will look like a circus after today. Why 60 days, my lady?
But so long as you are dirty, your clients are dirty, they are stinking of sewage.
Matamshi yake haya katika uamuzi wa tarehe 12 Januari yaliwachemsha madaktari 5,000 na umma kwa ujumla.
Na asipozingatia mambo kama haya, huenda akapata kejeli kutoka kwa watu wote, na kwa mfano wale ambao wanadhulumiwa na uamuzi wake.
Ni safari ya 4 sasa Jaji Wasilwa ameonekana kusuasua katika uamuzi wake na kuonyesha huruma. Kulikoni?
Ni kwamba huyu judge ni kana kwamba analegalega. Hakimu yopaswa awe na utaratibu na asiwe wa kukimbilia kufanya uamuzi bila kuzingatia mambo ambayo yatakotokea kulingana na uamuzi wake.
Lakini hii leo amepeana tena jicho la huruma, ikitarajiwa baada ya siku 7 hali itakuwa namna gani kutoka kwa uamuzi wake ambao tayari anasema upo mkononi. Jopo alilolipa mamlaka Jaji Helen liliwajumuisha hawa: muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, tume ya kutetea haki za kibinadamu, baraza la magavana, mwanasheria mkuu na chama cha madaktari nchini KMPDU. Wawakilishi wengine watatoka kwa Wizara ya Fedha, Wizara ya Leba, Tume ya Kuratibu Mishahara SRC, muungano wa waajiri FKE pamoja na tume ya wafanyikazi wa umma PSC.
And don't take this court for granted thinking that suspension is cowardice. It is not. This court has wide powers, but it's also exercising these powers with mercy and justice.
There is no greater deed to frustrate the doctor in the name of bringing sanity to the patient.
Wachanganuzi wanahoji kuwa iwapo wawakilishi wa madaktari watatiwa ndani baada ya siku 7, basi watakuwa na hiari ya aidha kukomesha mgomo ama kuuendeleza hadi matakwa yao yatimizwe, kwani tayari watakuwa wameipata adhabu ya kuyapuuzilia mbali mahakama. Lofty Matambo, Dira ya Wiki.
Naibu wa Rais William Ruto ameanza ziara ya siku 5 katika ukanda wa Pwani huko kaunti ya Kilifi, ambapo amewataka wenyeji kutohadaiwa na viongozi wa upinzani, akisema hawana ajenda ya maendeleo kwao na kwa taifa. Aidha, ameukashifu upinzani kwa kile anachosema ni siasa za uongo za kugawanya wananchi na ukabila. Amewarai kujisajili kwa wingi kuwa wapiga kura.
Sawa sawa.
Naibu wa Rais William Ruto alianza ziara yake ya siku 5 kwa kuwaonya walanguzi wa dawa za kulevya katika pwani ya Kenya kuwa chuma chao kimotoni.
Wale mulopeleka Amerika, tuko na wengine pia tunataka muwapeleke. Mnakubali?
Watatafuta nchi nyingine ya kuishi, hapa hakukaliki. Kenya hii hakukaliki.
Hii ni baada ya wanawe mlanguzi wa dawa za kulevya Ibrahim Akasha kupelekwa Marekani mapema wiki hii.
Hawawezi kukwepa safari hii kwa sababu tumeamua kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma.
Ruto akiandamana na wabunge walio kiasi chama cha ODM waliwarai wapiga kura kujisajili.
Usibahatishe na jamaa mwenye hana kura, kwa sababu huyo mwenye amezembea, hajajipanga, hana kura, huwezi kujua ni nini ingine hana.
Aidha, aliwasuta upinzani kwa kile alichodai kuwa hawana sera na kukosa mwelekeo kuhusiana ni kipi watakachofanya iwapo watachukua uongozi. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula amesema kuwa mkutano wa kesho wa NASA huko Bomet pia utakuwa wa kumshawishi gavana wa kaunti hiyo Isaac Ruto kujiunga na chama hicho. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu, Wetangula amesema kuwa madhumuni ya upinzani ni kuhakikisha kuwa serikali ya Jubilee inashindwa katika uchaguzi mkuu ujao.
I'm on my way to Bomet. Isaac Ruto is not in court and is right in saying so. Isaac Ruto leads a party called Chama cha Mashinani, and we are busy very, very attractively seducing Chama cha Mashinani to come onto the bandwagon of NASA so that we can be able to send home this inept, corrupt and inefficient Jubilee government.
Na mtazamaji, shughuli ya usajili wa wapiga kura inapoendelea kote nchini, ajuza mmoja mwenye umri wa miaka 95 katika kaunti ya Nakuru amejitokeza kujisajili baada ya kutofanikiwa kushiriki shughuli hiyo kwa vipindi viwili mfululizo.
Phyllis Nyokabi aliyezaliwa miaka 95 iliyopita amewasili kwenye mojawapo wa vituo vya kuwasajili wapiga kura katika kaunti ya Nakuru. Baada ya majaribio kadhaa kunasa taarifa kumhusu almaarufu kama fingerprints, hatimaye ajuza huyo akafanikiwa kuingia kwenye sajili hiyo itakayofungwa tarehe 14 mwezi huu.
Kama mi nachukua sasa, kama nachukua kitambulisho sasa, itaenda huko siku ya kura, mi itaenda kuchagura.
Mwanaye aliandamana naye anasema hawakuwa na budi kumleta mama yao kwenye kituo hiki, kwani kwa siku 4 mfululizo huo umekuwa wito wake.
Mwaka 2013 hakufanya kwa sababu hakuwa anasikia vizuri. Wakati huu mama yuko sawa, na nimeona itabidi watu wazee wapewe nafasi ama wawe na watu wa kuwapeleka kabisa, kwa sababu nimeona hata mimi mwenyewe nimechukua muda, nimekaa labda dakika 40 ama 30 na kitu hivi kabla tupate hiyo kibali.
Kuona hiyo kura mi lazima mpeleke ngaweke kura.
Maazimio ya tume ya IEBC kuwasajili takriban wapiga kura milioni 5 hayajatimia, huku Wakenya milioni 1.5 peke yake wakijitokeza wiki mbili kabla ya kukamilika kwa zoezi nzima. Kwa ajuza huyu hata umri haungemsaza. Sisili Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.
Anatoa motisha kwetu sote kujitokeza na kujisajili kuwa wapiga kura, kwani yeye na umri wake huo anajitokeza. Wewe je, mbona usijitokeze kujisajili kuwa mpiga kura? Muda si muda tutarejea na makala uyapendayo ya Mirindimo, na pia usisahau katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki tunakuuliza, je, umeridhika na mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kukabili njaa na ukosefu wa maji nchini? Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji. Katika Mirindimo tunaangazia kijana mmoja huko Kwale ambaye alileta raha kwa Rais Uhuru Kenyatta, huku naibu Rais William Ruto akionyesha ubingwa wake kwa kuimba nyimbo za Injili. Mwanahabari Paul Nabiswa anaarifu mengi zaidi kwenye Mirindimo.
Sivoi Sisili, amani twafurahia, uhuru twakukubali, pongezi kwa Jubilee.
Hamisi Shebe alikuwa jukwani.
Na barabara ya reli hivi sasa imekuwa.
Alighani shairi la Jubilee kwa mahadhi ya pekee, ila alizidiwa kwa kiasi fulani, akaliwazwa kwa mzigo wa fedha.
Uhuru twakukubali.
Vipaji vinalipa eti. Katika ukumbi huo huo ODM ilishambuliwa.
Sasa jamaa, tuna seneta hapa kwetu amesahau kazi yake. Anazunguka akisema gavana wenu sasa amehama, ameenda Jubilee, nyote mwauzwa kwa sababu madini yatachimbwa kila mahali na muondolewe.
Kukawa na uteuzi wa msamiati.
Wacha nitumie Kiswahili sanifu kile kiko kwa kamusi. Kuna kiongozi mmoja hayawani, baraduli, fidhuli, rambuza, mwanahizaya.
Wengine walipokuwa wakighani, Nabii William Ruto alikuwa akihitaji msaada.
Kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Sawa na mchungaji Kipchumba Murkomen.
E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Hata hivyo, muungano wa NASA ulikuwa ukikaribishwa Bomet, kuna kuonyesha mvua ya chama cha mashinani. Huko Pwani kulikuwa na ngoma ya kumkaribisha Jubilee naibu gavana Hazel Katana.
So I'm stepping out and I'm stepping in to Jubilee. I said I'm stepping out and I'm stepping in into Jubilee.
Wenzake wakajitanua vifua hata zaidi.
Nasema Mombasa County mujitayarishe, maana sasa ndiyo kindumbwe ndumbwe cha Jubilee kimeanza. Hii leo ni tela, movie inafata kuanzia Monday.
Lakini pale pale muungano wa CORD ulikuwa ukipasua mawimbi katika sehemu mbalimbali nchini. Alafu safari ya Balozi Amina Mohamed kutaka ukuu wa tume ya AU ilikuwa na baraka za mama wa taifa Margaret Kenyatta aliyejiachilia. Matokeo yalikwenda sege mnege, ila wakati mwingine wahubiri Jackson Mandago na Samuel Chepkonga wanasema ni vizuri kushukuru kila kitu.
Niseme nini Baba, niseme nini
Paul Biswa, Mirindimo.
Karibu mtazamaji, tuangazie dira ya michezo. Wabingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini mwaka 2009 Sofapaka na Muhoroni Youth wamepinga uamuzi uliotolewa na shirikisho la soka nchini kuwa wameshushwa daraja. Wasimamizi wa timu hizo mbili wamesema hawabanduki ng'o na watasalia kwenye ligi msimu huu. Abula Ahmed na taarifa zaidi.
Kufuatia uamuzi wa shirikisho la kandanda nchini FKF kuwa Sofapaka na Muhoroni Youth wameshushwa daraja baada ya kutotimiza matakwa ya usajili, viongozi wa timu hizo mbili wamesema kuwa hawaendi popote na watashiriki kwenye ligi kuu msimu huu.
According to our understanding is that we knew automatically, having finished number 14 in the 2016 Kenya Premier League season, we qualified on sporting grounds, that is, on the field of play.
Club license ni kitu mzuri ambayo itasaidia wachezaji, itasaidia Wakenya, itasaidia soka, lakini sio kitu ya kusema ati tutachukulia ni kama fimbo ya kutandikana. Hapana, tuko hapa juu ya kutengeneza soka, mpira.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Muhoroni Moses Adagala amesisitiza kuwa amewalipa mishahara wachezaji wake wote na pia kuweka bayana stakabadhi za fedha walizonazo.
The only club that has been giving the players loans, and everybody knows that in Muhoroni Youth we accommodate our players. They get everything that they want.
Kulingana na barua iliyotolewa na naibu mwenyekiti wa KPL Ambrose Rachier, uamuzi huo hautatekelezwa. Nikinukuu barua hiyo, hii ni kuthibitisha kuwa timu mbili zilizotajwa hapo juu, yani Sofapaka na Muhoroni, hazitashushwa daraja kutoka ligi kuu nchini. Hazijashushwa daraja kutoka ligi kuu nchini na zitaendelea kushiriki katika ligi hiyo katika msimu wa mwaka 2017. Mwisho wa nukuu. Ratiba ya mechi za msimu huu inatarajiwa kutolewa wiki ijayo, huku swali kuu likiwa ni je, nani atakayejumuishwa na atakayetemwa ni yupi? Abula Ahmed, KTN Michezo.
Timu ya soka ya Vihiga ilipandishwa daraja hadi ligi kuu hapo jana na shirikisho la soka nchini FKF. Tuliwatembelea kambini leo asubuhi kupata hisia zao na matarajio yao msimu huu katika ligi kuu. Mhariri wa michezo Hassan Juma na taarifa zaidi.
Malengo yao yalikuwa ni kusakata kabumbu ligi kuu baada ya miaka mitatu, lakini sasa timu imejipata katika ligi kuu baada ya kubuniwa mwaka 2014.
That was the greatest news that for 2017, though a surprise.
Ligi kuu ni sawia na kupanda mchongoma, na sasa wanajaribu kubadili fikra za wachezaji na timu nzima kufikia maazimio ya ligi kuu.
We agreed that we have to change our mindset and start thinking differently from the way we were thinking about playing in the lower tier. Today we have even called a full executive meeting to map out the way forward from this discussion.
Wanasema safari ya masafa marefu huanza kwa hatua, na hatua ya kusalia ligi kuu ilianza hii leo asubuhi tulipopiga lundi hadi kambini kuwatembelea.
I will talk to my executive committee and all the people, all the stakeholders to understand the importance of letting the team grow.
Matarajio yetu hayawezi kuwa makubwa vile, hatuwezi sema ati sasa juu tumekuwa promoted tunaenda kushinda Kenyan Premier League. Yetu itakuwa ni kwanza kujaribu ku maintain kwa league.
Timu hii ni timu ya kwanza katika ligi kuu kupata ufadhili kutoka kwa kaunti. Na lo, wanasema kamwe hawatawabwaga katika ligi kuu.
This financial year, there is a budgetary allocation for the same.
Lo, wana bahati kama mwana aliyezaliwa Ijumaa. Na ni kinaya kwamba leo ni siku hiyo ya Ijumaa. Na mie ni Hassan Juma.
Hassan Juma kosi vituko. Mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya mizani ya wiki ambapo tunaangazia mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kukabili njaa na ukosefu wa maji nchini, tukiwa naye waziri wa maji Eugene Wamalwa. Iwapo una swali lolote tuelekezee na ataweza kujibu katika sehemu yetu ya mizani ya wiki. Mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila.